Sina miguu yako, naomba unisamehe.
Please. Naomba uniachie.
Unisamehe.
Nimekusamehe. Umenisikia? Hivi mwanangu Kapipi, unavyoacha kumsamehe huyu mtoto, kwa kosa gani kubwa alilofanya ambako hutaki kumsamehe? Hivi wakati unajua sasa hivi Gift yuko hapa ndani, mama yake hayupo, unategemea unavyomfukuza huyu, nani atamlea Gift? Mimi siwezi kufua, siwezi kumlisha Gift. Akijisaidia siwezi kumnawisha. Sasa hivi mama yake Gift ni Dola. Ulielewe hilo mwanangu. Sasa mfukuze huyu, alafu uone Gift atasaidiwa na nani.
Mama, kwa nini unaniingilia kwenye maamuzi yangu?
Usiniambie swala la kuingia kwenye maamuzi yangu mimi. Hii kazi uliokuwa nayo hapa ndani ni nzito.
Nishaikuambia nimebovuka macho, sio akili. Nina akili yangu na nina maana yangu kuambia kwamba Dola simtaki katika nyumba yangu. Sawa?
Kulea mtoto sio lele mama. Unaona hapa ndani sasa hivi shangazi hayupo, Angel hayupo. Hivi unategemea mimi niweze kumlea Gift kweli? Na hali yangu hii ya ubovu kama sio Dola? Hebu jaribu kuwa na imani kwanza, uangalie huyu malaika aliyokuwa humu ndani. Tutamtesa mama yake mpaka sasa hivi hatujui alipo.
Laiti ungekuwa unajua unachokizungumza, usingetetea huyu mbwa huyu. Kwa sababu huyu anitangazia sifa mbovu, anawafukuza watu, marafiki zangu. Hivi una taarifa kama Merina ameniletea gift, ndio mtu wa kwanza kuniletea gift, alafu huyu akamwambia mimi sipo na kamtimua kama mbwa. Huyu mbwa wako unayemtetea sasa hivi.
Hivi nikuulize mwanangu, mpaka umefikia umri huo ulisikia mangapi wewe? Au umetangaziwa mangapi machafu? Watu umewasamehe. Itakuwa ile analosema Dola? Kwani akiongea kweli wewe ni mume wake, ni mume wake kweli? Sasa mwanangu, unakoelekea ni kubaya. Kama mtoto angekuwa hajaja hapa ndani, ningekwambia sawa, mfukuze. Hebu jaribu kusamehe kwa vile una lako jambo. Mwache mwangalie mtoto.
Endelea kumtetea huyu. Yawezekana ukajua maana yangu kesho au kesho kutwa, lakini leo usijue maana yangu ni nini. Lakini huyu si binadamu ambaye anastahili kuishi na mimi hapa katika nyumba yangu.
Kitu ambacho ukijui wewe, ukiona cha nini, kuna wenzao wanasema watakipata lini. Leo na kesho Dola huyu anatafutwa huko nje na watu wengi tu. Sasa utakuja kujuta, utakuja kukumbuka maneno yangu ninayokuambia. Uzuri wa mwanamke sio sura. Unaweza kukuta mwanamke ana sura anawaka, lakini tabia zake chafu. Utakuja kujuta hii nafasi ya Dola. Hebu mwache akae kwanza na Gift. Usiwe hivyo mwanangu, kuwa na roho ya binadamu, kuwa na roho ya huruma. Wewe umetoka kwenye mifupa ya dini. Mbona uko hivyo mwanangu? Mbona babako hakuwa hivyo mzee Mbigili? Umekuja kuwaje? Mungu wangu. Hebu amka Dola. Haya, amka.
Asante sana bibi kwa kunisamehe.
Mimi nishakusamehe, lakini na wewe ujirekebishe. Umenielewa? Yote haya unayapata matatizo kwa sababu huna adabu. Hebu jirekebishe sasa, umesikia?
Sawa bibi.
Hivi unaona unayofanyiwa ni mazuri? Alafu mbona unatetemeka? Ni nini? Unaumwa?
Hapana bibi.
Nini unalia?
Bibi, nimeogeshwa pilipili. Nimeogeshwa pilipili.
Kwani jamani huyu Kapipi amekuja kuwaje? Ndio umeloana namna hii kweli?
Ndio bibi.
Mbona mwanangu ana roho, anakuwa na roho ya kinyama hivi na sikumzaa hivi jamani? Haya nyamaza. Nyamaza. Nyamaza usilie. Haya nyamaza. Pole. Nenda kaoge, badilishe nguo, umeze dawa. Umesikia? Udeki hapo chini, sawa eh?
Sawa.
Haya nenda. Haya nenda.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Oh.
Mambo vipi rafiki yangu?
Poa.
Hatimaye nimekuona tena.
Hivi Kapipi, nyumba yako ina matatizo gani? Kwa maana tena nimekuletea mtoto wako Gift.
Yaani huyu mtoto mimi sijui nimwambieje anisikie. Yaani maneno kidogo tu yale niliyomwambia amekasirika, sasa hivi anashinda nje, sijui anarudi saa ngapi, sijui anakula wapi. Hivi nimfanye nini huyu mtoto jamani? Yaani kumwambia tu msamee Dola imekuwa ni kosa. Hivi anategemea huyu mtoto atalelewa na nani humu ndani? Kipindi kile alikuwa na macho amemlea Konki. Konki tumemlea kwa shida mpaka amekua. Sasa huyu mimi sitaweza kumlea, ndio maana nataka nisaidiwe na Dola. Alafu mwanangu yeye kila mmoja anamuona kwake ni mzuri. Wafanya kazi wake sasa hivi wote sio wazuri kwake. Aliokuwa nao marafiki zake sio wazuri kwake, lakini yeye ndio amewabeba, anaona kwake ni watu wazuri. Mimi nimfanye nini anisikie? Labda angekuweko baba yake yuko hai, labda angemsikia baba yake. Lakini mimi ananidharau. Mimi nifanyeje? Kwa nini mwanangu amekuwa mkaidi kiasi hichi? Au ni huu ugonjwa aliokuwa nao? Sasa katoboka macho. Safari atatoboka mpaka miguu. Kwa sababu ni mjeuri. Ukimwambia anakuambia mama unanisimanga. Mimi nimwambie nani sasa? Mimi ni mama yake, siwezi kumfanya chochote kibaya, lakini hanisikii nikimkanya. Mimi nitafanyaje jamani? Mwenyezi Mungu nisaidie. Muoneshe mwanangu njia iliyokuwa njema, mbaya iepuke. Yaani mwanangu ni mkaidi, ni mkaidi, utafikiri hajasoma. Kweli nimeamini. Karani mkubwa anashindwa na nane. Utafikiri sio msomi bwana. Lakini ngoja. Nishakumbuka. Taongea na Melina. Melina ndio rafiki yake mkubwa. Labda akimueleza atamuelewa. Nimwambie Melina hivi, mkanye rafiki yako, mwambie asiende kuzurura. Watu wengine sio wazuri kwake. Alafu nione. Mtoto gani asiyesikia huyu? Mimi nimfanyeje lakini? Niongeeje anielewe? Kila unachomwambia, mwanangu hivyo sivyo, mwanangu mwache huyu Dola akae. Lakini mwanangu hanisikii mimi. Hapa mpira wote namwachia Melina. Melina ndo atanisaidia, labda atatulia. Maana kila ninachomwambia hataki kutulia. Mimi nifanyeje? Nifanyeje mimi sasa?
Bibi, unaongea na nani?
Hamna babu yangu, mimi naangalia taarifa habari. Ulikuwa wapi?
Kucheza.
Wewe nawe unaendekeza kucheza wewe, toka umefunga shule. Kwani wewe huna homework wewe?
Bibi, na acha kuendekeza uongo. Hapa TV na redio viko wapi?
Mtu mzima haambiwi muongo babu. Si nilikwambia usiwaambie watu wazima uongo. Umesikia?
Alafu bibi, uliniambia hivi ukimkosea baba utafukuzwa. Wewe mbona umemkosea baba hujafukuzwa?
He, wewe. Mtu mzima akosei. Hivi wewe nikuulize kitu? Unaweza kumfukuza mamako?
Siwezi.
Sasa mimi hawezi kunifukuza, mimi ni mama yake.
Baba alimwambia Dola aondoke, wewe ukasema hivi asiondoke.
Sikilize. Mimi nimemwambia babako asimfukuze Dola kwa maana huyu mdogo wako umemwona humu ndani.
Ndio.
Sasa akimfukuza mjukuu wangu atalelewa na nani? Wewe unaweza kumlea huyo?
Kwani mama Gift yeye yuko wapi?
Majifti ameenda chuo. Kaenda kusoma, kuongeza ujuzi.
Alafu bibi, ngoja nikwambie. Mbona tulipokaa ndani mimi na Dola aliniambia hivi nimuite mama kwa sababu gani?
Muite mama.
Ndio.
Ah, babu hapana. Anakuongopea. Yule ni dada.
Aliniambia hivi, nisipomuita mama silambi mchuzi.
Ha! Kwa hiyo anakuambia jikoni, anakuzoesha kulamba mchuzi jikoni na nyama eh? Kwanza kwa mtoto wa kiume ni vibaya kulamba mchuzi kwenye mwiko. Umesikia? Usirudie tena siku nyingine. Na wala usimuite mama, we muite dada. Sawa? Umenielewa eh?
Ndio.
Na usile nyama jikoni, utakuwa mwizi. Mwanangu Melina,
Naam mama.
nimekuita hapa kwangu nyumbani. Kuna tatizo nataka unisaidie.
Tatizo gani mama?
Kuhusu rafiki yako Kapipi. Akiondoka asubuhi, anarudi saa 8 za usiku. Anakozurura mimi sipajui. Kama ile hali yake unavyoiona, hivi kweli mpaka saa 8 usiku yuko nje. Nikimweleza anakuwa mkali, hataki kunisikiliza. Labda wewe atakusikia maana urafiki yake. Hebu nisaidie mwanangu. Swala la macho limeanzia huko huko nje mpaka kuwa vile. Leo tena kila ukimwambia mwanangu usirudi usiku, usitembee peke yako, hasikii. Hebu nisaidie.
Kapipi anarudi saa 8 za usiku. Kwa nini arudi masaa kama hayo?
Mimi sijui mama.
Kwani kuna tatizo gani hapa nyumbani?
Tatizo leo kuweko hapa nilimkanya tu. Alikuwa anamfukuza yule binti Dola. Nikamwambia hivi, huyu Dola asiondoke, sababu humu ndani mna mtoto mdogo. Mimi kukaa na huyu mtoto siwezi. Anisaidie saidie mpaka mtoto akipata makamo kidogo basi ataondoka. Hilo ndio limekuwa kosa mama. Hataki kusikia wala kuona.
Kapipi ana haki ya kumfukuza Dora katika hii nyumba, kwa maana Dora sio mtu mzuri na hata wewe pia unalifahamu hilo.
Nalijua mwanangu, lakini baada ya kukupata wewe nikajua utakuwa muokozi wetu au muokozi wake. Umenielewa? Wewe mwenyewe pia unaona mama, yule mtoto umemleta wewe bado ni mdogo. Mimi uwezo wa kumlea yule mtoto siwezi. Kwa vile Melina yupo, hakuna tatizo lolote litakalotupata humu ndani. Melina sasa hivi ndio mwokozi wetu. Huyu mtoto mwache akae, muangalie huyu malaika, lakini mwenzio hataki hata kusikia. Hebu jaribu kuongea naye, labda atakuelewa basi mwanangu. Au utakuja wewe mama unisaidie kulea?
Hapana mama, mi siwezi nikaja kukaa hapa kutokana na kazi zangu. Lakini mnatakiwa kutafuta mfanyakazi mwingine tofauti na Dora, kwa maana Dora sio mzuri katika hii familia.
Kwani mama, nataka nikuulize kitu. Kutokana na hicho kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu, huwezi kufanya chochote kitu huyu Dola akanisaidia humu ndani? Kwa sababu huwa mfanyakazi, nitatafuta wangapi mama? Naweza kumtoa Dola niseme ni mbaya, aje mwingine mbaya zaidi ya Dola. Mimi nafanyaje? Kwani wewe mwenzio Kapipi hayo macho alifanyiwa na Dola? Au alifanyiwa na si amefanyiwa na mtu tu huko nje baki? Hebu nisaidie mwanangu, kipaji unacho. Tumia kipaji chako unachokijua na ulichopewa na Mungu. Nisaidie Dola abaki hapa, amlee tu huyu mtoto.
Mama, mimi nitatumia kipaji changu nilichokuwa nacho kadri ya uwezo wangu kuwasaidia nyinyi, ila usimpe nafasi kubwa sana Dora katika hii nyumba, kwa maana sio mtu mzuri. Alafu kingine mama, mi naona bora utafute mfanyakazi mwingine asojua madhaifu yoyote katika hii nyumba kuliko Dora ambaye unajua kabisa ni mtu mbaya afu bado unaendelea kukaa naye.
Sawa, mimi nakuelewa. Nakuelewa kabisa mama, hata mimi naelewa. Naelewa sana. Lakini sasa kutokana na hii hali iliyokuwa humu ndani, wewe mwenyewe umeiona. Mimi nafanyaje mama?
Si vyema kujenga nyumba katikati ya vita, angali unajua kabisa hiyo sehemu kuna vita. Na pia bora ugali dagaa kwenye amani kuliko kula wali nyama katika vita.
Hata mimi pia nimechoka na matendo ya Dola, lakini sasa nitafanyaje? Sina pa kukimbilia.
Kwani mama yeye kwa sasa hivi yupo wapi?
Mama, sijui ameingia saa ngapi, sijui katoka saa ngapi. Hata chai sasa hivi humu ndani hanywi, husikii akioga, Sijui anabadilisha nguo saa ngapi, sielewi mwanangu. Ndio maana nimekuita unisaidie. Hebu muulize basi hicho alichokasirika mwenzako kikubwa ni kipi?
Basi wacha mimi niende, kama nitakutana naye nitamuelekeza.
Haya mwanangu, karibu sana.
Haya, asante.
Haya, karibu mama. Karibu tena. Karibu mama. Haya.
Kapipi, mbona unajifedhehesha kulala hapa? Hii ni sehemu sahihi ya kukaa wewe?
Merina rafiki yangu,
Niambie.
ni heri kukaa mpweke kuliko kukaa na watu ambao hawawezi kujiongeza vitu na wanakutamani kukudidimiza kila siku. Sikutegemea kama mama yangu anaweza kukawa shina kubwa au chanzo kikubwa cha yeye kushindwa kumfukuza Dola.
Lakini si sawa kulala hapa barabarani. Kila mtu anayepita anakuona wewe tu. Hivi mtu anayepita anayekujua wewe anakuona umelala hapa, wewe inakuletea picha gani?
Kwa kitendo alichosababisha Dola, sioni umuhimu wa kuendelea kuishi na Dola. Ndio maana unaona niko hapa, kwamba naweza nikawa hapa nakula hewa ya miguu ya watu, nakula hewa ya Mwenyezi Mungu, iwe maji kwenye miti napata hewa, kuliko kupata hewa ya dharau, kebei, vita ya familia. Sasa umeniletea mtoto, lakini mama haoni thamani ya yule mtoto. Kwanza nitakiwa ajue ye mtoto analelewa katika mazingira gani, katika sehemu gani. Lakini mama halioni hili jambo hili, na wala halifikirii kama kuna maisha ya kesho. Huyu unaishi naye kila siku, kazi yake ni tu ni kukuunguza, kukuteketeza. Mimi sioni kazi ya Dola inaweza kusababisha mama akapinga kauli yangu ya kumfukuza Dola. Na kilichosababisha mimi nimfukuze Dola ni baada ya kukuona wewe huna thamani mle ndani. Sasa toka lini mimi Dola sijawahi kumtongoza hata siku moja. Sijawahi kupiga vesi mistari ya kumwambia bwana Dola nimekupenda, nimekuelewa hivi na hivi na hivi na hivi. Yule ni mtoto. Naweza sema kama ni sana mtoto yatima. Nimemchukua tu ofisini kaje tu kuomba kazi ya kufagia. Ofisini kwangu hauwezi kuingia bila form 4, bila cheti. Lakini yeye kaja. Niko na haswa kwa sababu yeye si mtoto mdogo, hapo sadaka sio kila siku kutoa sadaka kanisani, misikitini kwamba ndo sadaka. Hata kumtunza mtu ambaye asiyejiweza ni moja ya sadaka tosha. Nikaona haswa ngoja nimsaidie mtoto huyu, nimtunze. Lakini imeonekana kwamba mimi ninavyomtunza kumbe najitunzia mimi sasa. Nataka walimwengu wanifikirie kwamba mimi tayari mimi kumtunza yule mtoto, mimi nilikuwa namtaka kimapenzi, sina maana yake. Hebu ashumu mtu umemlea kuanzia 1, 2, 3, 4. Kaota maziwa kwangu mimi yule. Halafu leo nije nianze kuishi naye. Embu kweli kwenye wale watu wanaojua kabisa mimi namtunza huyu mtoto watanifikiriaje?
Atakufikiria vibaya.
Mama haulioni hili, halioni. Maana anayepailia mkaa au moto wake ni mama mwenyewe. Hata hizi fikra za kusema kwamba sijui Dola unataka uolewe na Kapipi, mama ndo alisababisha yeye mwenyewe. Alafu leo hii nasema Dola aondoke, ashakuwa mkubwa pale, vijana washaanza kumuona. Boda boda anapishana pale nyumbani pale. Nasikia tu na naona wanapishana tu kina Nyerere pale. Unaona wanapishana pale. Boda boda kibao shazi wanapishana, naona ashakuwa mkubwa.
Kapipi, hebu punguza kwanza hasira. Najua umetoka nyumbani haupo sawa na umekaa hapa kwa sababu ya mawazo. Na hata mi pia nimetoka huko nyumbani na nimekuja hapa kwa sababu yako wewe. Mama yako ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Kwa nini lakini unakupo hivyo?
Yaani kama umekuja na swala kuhusu mama, mimi naomba tuondoke rafiki yangu. Niache hapa hapa, mwambie mama sikumkuta na nilimkosa. Kama umekuja kwenye jambo linalomhusu mama, never, siwezi kukaa na kusikiliza. Lakini kwenye mambo mengine sijui karudi fresh. Ila linalomhusu mama na Dola sitaki.
Kumbuka yule ni mama yako, hata kama amekukosea usimhukumu kiasi hiko. Kwani unamtia mawazo?
Hata kama ukiwa ni mzazi, haruhusiwi kuwa hakimu wa maisha ya mtu. Kwamba lala mtoto umemzaa, halafu then unamtesa, unamtunza unavyojisikia wewe, au yani unamuingilia katika maamuzi yake unavyojisikia wewe. Hiyo inawezekanaje? Inaingia akilini kweli?
Ni sahihi unavyoongea. Lakini mama ni mama tu siku zote, hata kama akakukosea kiasi gani, huwezi kumhukumu kiasi hiko. Naomba urudi nyumbani, kwa maana siku hizi nasikia mara unarudi saa 8 usiku, hautulii nyumbani, kama sasa hivi umelala hapa darajani. Hivi hata mtu akipita anayekufahamu, hivi ni haki kweli kulala hapa?
Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Nilale barabarani, mtaani, niingie nyumbani saa 2, saa 8 usiku, kwanza nataka kulijua. Mimi naingia kwangu, siingii kwa mtu. Unaelewa vizuri? Na vile vile kama amekutuma hilo kwamba sijui amekupa update za kwangu mimi naingia saa ngapi, natoka saa ngapi, yani ile haikuhusu. Kinachokuhusu tu labda wewe mwenyewe unakijua. Wewe ni rafiki yangu, sio rafiki ya kunifuatilia mimi wala kunipeleleza mimi. Kwa lugha nyingine mimi nitakusumbua kichwa. Nitakupasua kichwa. Unaelewa vizuri?
Sawa,
Kwa hiyo fanya mambo yako madogo madogo. Kuhusu mama, no, funga mdomo. Tuelewane. Kuhusu mambo mengine fresh. Yaani fresh. Umenielewa? Mama, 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 mama. Kwani ni mtuma anizae? Si maamuzi yake. Tena usije kaendelea kunichokona chokona kuhusu mama, maana utasababisha niongee baadhi ya vitu ambavyo sio vya vinavyostahili kuongeleka kiubinadamu. Hivi kuna mzazi ambaye anaweza kumuona mwanae anateketea, alafu yeye anashabikia kuteketea kwa mtoto? Wa, una hilo hilo tu au kuna lingine?
hakuna lingine.
Okay, ondoka. Nisamee kwa leo. Ondoka.
Kwa hiyo imefikia stage leo unanifukuza.
Kwa sababu ya mama. Na umalizie. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mama. Malizia kwa sababu ya mama na kufukuza. Ongea tena.
Haya, mimi naenda.
Kwa heri.
Mama, kiambia unamjua?
Siondoki huyu mtoto mpaka atoke huko ndani. Naona sasa anataka kunipanda kichwani mimi mama yake. Leo nataka nijue mimi ndio mama au mimi ndio mtoto, yeye ndio mama. Nisubiri leo. Weka pipi. Eh? We mwanangu, mbona umenikanyaga?
Mama.
Eh? Aya, njoo kaya.
Samahani sijakuona.
Aya, njoo kaya hapa. Leo nina shida na wewe, kaa hapa. Maana leo nimeamka saa 12 nikusubiri hapa, nina maongezi. Shuka polepole. Alafu miwani yako umeacha wapi? Kwa nini siku hizi umekuwa kama mtoto wa mtaani? Eh? Unaondoka asubuhi, hujulikani saa unazorudi. Hivi wewe hujionei huruma? Au ni lipi baya mimi nililoliongea limekukera na kukuuzi humu ndani mwako? Unasubutu kunisusia nyumba yako, unaondoka asubuhi. Hujulikani unashinda wapi, unakula wapi? Hivi mwanangu una matatizo gani sasa hivi? Unajua mimi sikuelewi wewe. Au hao waliokuharibu macho wamekuharibu na akili? Nikisema unasema mama unanitukana, mama unanisimanga. Kweli? Unanifanya mimi kama mtu baki? Sinaongea na wewe Kapipi. Basi mimi nitaondoka nikuachie nyumba yako. Sina unavyotaka. Maana haiwezekani wewe kama mwanangu unanisusia. Je, ingekuwa mtoto wa mwenzangu je? Hebu ona ulivyo na dharau na kusemesha hata kujibu unijibu. Unaondoka asubuhi. Sijui unarudi saa ngapi. Kweli mndani nakuwa kama naishi peke yangu. Kumbe naishi na mwanangu.
Hivi ndio nilivyokulea hivyo wewe?
Kosa lako unaingilia vitu ambavyo havikuhusu.
Hebu kaa hapa. Haya, kaa. Nimeshamaliza kuongea unaondoka. Sina maana nasema siku hizi unadharau. Vitu gani ninavyoingilia ambavyo havinihusu? Una maana wewe kama kitu kinakuumiza wewe au kinakuhusu mimi nisiingilie? Basi mimi nakuachia. Mambo yako yote fanya mwenyewe. Na kuanzia kesho mimi humu ndani naondoka. Narudi zangu Utete. Wewe unanichukia mimi.
Umesema nataka kuondoka. Ungeondoka hata leo jioni.
Alafu usinijibu je wewe. Yaani nitakukung'uta wewe. Mtoto kwa mama hakui. Au unataka nikuongezee upofu wewe mara mbili? Unajua sasa unaniudhi sasa. Unajua unanikera. Sasa nitakuachia nyumba yako na pesa zako na magari yako. Mimi naondoka. Katafute mama yako mwingine. Nimekuchoka.
Siwezi kukuambia kama mimi nimekuchoka. Yaani ingekuwa inawezekana kwamba naweza kusema kama nakuchoka, ningekwambia, lakini vitendo vyako vimenichosha. Ingewezekana hata leo jioni.
Hivi unamjibu nani namna hiyo wewe?
Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya
Unavyorudia mume wako saa 6 usiku, unataka nini?
Nisamehe kwa vitu ambavyo mwanao amekwambia.
Kipindi mimi ni mkili, ikiwa bado handsome, mamako alikuwa hawezi kuingia saa 6 usiku.
Mbona sikuelewi?
Ni vigumu kunielewa, ila tabia zako nazifahamu.
Dunia, oh, dunia,
Hapa ni kwangu. Natamani tuishi wote pamoja.
Sogea nyuma.
Mimi nakupenda.
dunia, dunia, yeah. Indo dunia, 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 dunia,